الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العلي العظيم. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الله أشد فرحا أن يرى عبدا تائبا في طلب الحلال، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أيها المشاهدون الكرام, wapenzi watazamaji, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza, pili kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatu nichukue fursa ya kukuaidhini pamoja nami kuiaidhi nafsi yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk anasema, amekufanyieni nyinyi ardhi kwenu nyinyi kuwa ni nyonge, ni dhalili ardhi. Hembu nendeni kando kando ya hiyo ardhi, hangaikeni, halafu mle kutokamana na riziki zake. Lakini pia katika hadithi nyingine akasema, hakika Mwenyezi Mungu hupata furaha nyingi tu akimuona mja anapata tabu, lakini kile kipindi anapokuwa anatafuta riziki yake ya halali. Ayuha almustami'una alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, leo kuna kitu naomba nikikumbushe ambacho ni kitu muhimu sana, na usipokizingatia unaweza ukapata shida, ukapata tabu. Ni masala mazima ya kutawakal ma'al asbab, ni mambo mazima ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuharakika. Leo tutazungumzia umuhimu wa talabul maaish, umuhimu wa kutafuta maisha. Ad-dunya mazra'ul akhirah, dunia ndo konde la akhira. Bila ya dunia waweza usipate akhira. Kwa hiyo dunia ikikaa vizuri na akhira mara nyingi inakaa vizuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemnukuu Sayyidina Zakaria alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wakati anamkuta Sayyida Maryam alayha salam akiwa na matunda mazuri, na matunda yale si ya msimu ule. Akamuuliza, ya Maryam, anna laki hadha, ewe Maryam, vitu hivi umetoa wapi? Akamwambia, hadha min indillah, hivi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humpa riziki anayemtaka bila ya hesabu, bila ya kumpimia pimia. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hapa inaonesha Mwenyezi Mungu anaweza kabisa akamruzuku mtu bila ya kibarua, anaweza akamruzuku mtu bila ya kazi, anaweza akamruzuku mtu bila ya kusoma, anaweza akampa utajiri, anaweza mtu jiri.
Akalala ni fukara, akaamka ni tajiri, baina shamsi wa duhaha. Hii ni siri na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote anaweza Mwenyezi Mungu kufanya kitu bila ya sababu, lakini pia akatuonesha mengi tu. Angalia Sayyidina Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, alipiga bakora moja tu, bahari ikatengeza njia. Bakora yake na maji vina uhusiano gani? Hakuhitaji pajengwe daraja, lakini Mwenyezi Mungu alifanya bila hata ya sababu. Lakini mtizame Nabii Allah Ibrahim Khalilullah, ametoswa ndani ya moto. Nidhamu ya moto ni kuunguza, lakini Mwenyezi Mungu akahawila, akabadilisha. Baada ya kuungua akawa amestareheka bila ya sababu. Mwenyezi Mungu amemnusuru. Sasa basi Mwenyezi Mungu anaweza, kwa sababu yeye fa'alu lima yurid. Lakini kuna sunnatillah, kuna system ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna nidhamu alhaya ameiweka, ameichagua mwenyewe Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Alichokichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya, ametuwekea kila kitu ma'al asbab, pamoja na sababu. Ila hizi sababu zitarahisishika endapo utaingia katika amali salihati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tufanye shughuli, yani upate mtoto ameweka sunna kwamba lazima uoe, lakini pamoja na kuoa akakuwekea amali njema. Ukifuatanisha amali njema, yule mtoto atakuja, lakini hatakuwa kama kawaida, atakuwa mwenye baraka, atakuwa ni mtoto mzuri. Lakini sharti uoe, na mwanamke sharti aolewe. Hata upande wa riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaturuzuku, lakini pia akatutaka pia tufanye na sababu kadha wa kadhaa, akatutaka pia tufanye na shughuli kadha wa kadhaa. So nataka leo ishu kubwa kuzungumzia umuhimu wa kufanya kazi. Umuhimu wa kufanya kazi ni kitu muhimu sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu walillahi alhamdu vimeeleweka vibaya, na ninamwomba Mwenyezi Mungu anipe ulimi mwema nivielezee kwa uzuri. Kwa hiyo kitu cha umuhimu ambacho ni muhimu sana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dunia alivyoiumba anataka mambo yaende pamoja na sababu. Kweli wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihat, Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini na wenye kutenda vitendo vizuri hayatan tayyiba, maisha mazuri. Lakini hakumaanisha kwamba hata shughuli wasifanye, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna Allaha yuhibbu ahadukum yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqina. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye akifanya kazi, akifanya jambo alifanye kwa ufanisi, alifanye kwa uzuri. Leo kuna jambo ambalo limetukumba wengi katika walimu, katika maimamu, baadhi si wote. Midamu ushahtari kuwa imamu, hata mimi unavyoniona nilishakuwa maeneo kadhaa kama imamu masjid, na baadaye nikawa ustadh madrasa, na hivi sasa nimekuwa daiyatul Islam. Nilikuwa imamu msikiti tena si mmoja, lakini baadaye nilikuwa mwalimu wa darasani, na hatimaye sasa hivi sasa ni mlinganizi wa kheri wa Kiislamu, nafanya kazi ya kulingania. Sasa leo unakuta yala al-asaf, mtu akiwa imamu bas, kwa sababu kashakuwa imamu, huona ule uimamu unamtosheleza, hataki kufanya shughuli zingine, hataki kufanya kazi zingine. Au akiwa ustadhi wa madrasa, muda wa ziada upo, ni bora alale asubiri ule muda wa kwenda kutalisha watoto, na huyu hataki kufanya shughuli nyingine, hataki kulima, hataki kuajiriwa, hataki kufanya biashara. Lakini pia mara nyingine mtu akiwa mlinganizi Huona kwamba sadaka ni halali yake zinazochangiwa, kwa hiyo hataki kufanya shughuli nyingine, atafanya shughuli ya dini peke yake. Hakuna ubaya, lakini imani hiyo hatuna, na vitu hivi Mwenyezi Mungu kaviweka kwa utaratibu, kwa sababu leo tuna jopo kubwa la Waislamu watukufu, wengi ni maskini sana na hali zao ni taabani sana. Kila ikifika kodi lazima tuombe, lazima tudhalilike. Kila ukiwahesabia watu waliorudi nyuma ni sisi, na wakati Mwenyezi Mungu asema la tahinu wala tahzan wa antumul a'launa, tusinyongee, tusio na huzuni, sisi ni watu wa juu, tunakuwa watu wa juu juu ya kila kitu. Lakini kumbe Uislamu tumeufahamu vibaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kiigo chetu, tunamwiga yeye na sisi ni wafuasi wake. Hata kabla ya kupewa utume alifanya kazi, na masahaba wakubwa walikuwa wafanya biashara. Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, huyu tunamuita malajina almuslimina, tirioni ya Waislamu, alikuwa ana mali nyingi. Sayyidina Uthmani alikuwa na maduka ya dhahabu, Sayyidina Abubakari walikuwa wakiuza nguo na wengine wengi, na Sayyidina Ali mara nyingine alikuwa akifanya mpaka vibarua, lakini mtume wetu rehma na amani ziwe juu yake alikuwa akichunga mpaka mbuzi na kondoo kwa sababu ya malipo, akiishi kwa malipo hayo. Lakini tumeona jinsi alivyokwenda kwa Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha kabla hajawa mkewe, kwenda kuomba kazi na akapata kazi na akasafiri, na tuliona Sayyida Khadija jinsi alivyomlipa mtume mshahara wake. Hii yote ilikuwa ni talabil maaisha, alikuwa akihangaika, na hata baada ya kuwa mtume pamoja na jambo lote ili hakubweteka. Na si yeye tu, hata mitume wengine wengi, Sayyidina Daud alayhi salatu wassalam pia, waalanna lahu alhadide, alikuwa mfua chuma, alikuwa alhaddad. Sayyidina Idrisa ibn Shis alikuwa naye fundi mwashi, alikuwa fundi mwashi, mtengenezaji wa vitu kadha kadha. Kina Sayyidina Zakaria, kila mmoja alikuwa na shughuli yake. Kama ni maimamu, basi hakuna maimamu mfano wa hawa katika dunia. Mitume wa Mwenyezi Mungu wamefanya shughuli, masahaba wapenzi wa mtume wamefanya shughuli, auliyaullah wengi, wanawachuoni kina Imamu Shafi na wengine wengi wamefanya shughuli, kina Imamu Abu Hanifa wafanya biashara wamefanya shughuli. Kwa nini wamefanya? Kwa sababu hii dunia tusidanganyane, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, famshu fi manakibiha wakulu min rizqi. Tuhangaike katika hii dunia, hakuna ujanja, lazima tuhangaike kwa sababu sisi hapa si peponi. Sisi hapa tunahitaji kula, tunahitaji kuvaa. Angalia hata mambo ya kuoa yanahitaji gharama, mambo ya kuongeza mke yanahitaji gharama, mambo ya renti yanahitaji gharama. Na mara nyingine tunawaoa wake hata hatujawapenda au hata hatujawaridhia kwa sababu hatuko na kazi. Kwa hiyo Uislamu nao una fursa ya kufukuza umaskini. Man ijtahada wajada, anayejitahidi atapata tu one day. Yes, ni vitu muhimu sana, na usipofanya kazi unaweza ukateseka kwa kiasi kikubwa sana. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, mguu unaotoka kauombea dua, na mtoka bure au mtembea bure si sawa na mkaa bure. Ndani ya kazi yako ya uimamu tafuta na ajira, ili usipate kuomba watu. Heshima ya muumini au Muislamu ni kukinai vya watu. Lakini jambo la pili, vivyo hivyo, jambo la pili, nguzo zote hizi za Kiislamu nyingi zinategemea pia pesa kusimama kwake. Nguzo ya sala, angalia misikiti, michango, mabilioni yanajengewa misikiti, mazulia msikitini, vyoo msikitini, haya yote yanahitaji pesa. Hata nguzo ya sala isimame vizuri, bado itahitaji pesa ndani yake. Huwezi ukasali hata kama uko peke yako uchi, lazima uvae nguo, na nguo zenyewe zinahitaji pesa yake. Na pesa haiji tu hivi hivi, lazima utaharaka kidogo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hata nguzo ya zaka inahitaji pesa. Lazima na wewe ufikie stage utoe zaka. Yadul ulya khairun min yadi sufla, mkono wa juu unaotoa ni bora kuliko unaopokea. Asili ya dini ni kutoa, sio kupokea pokea.
Lakini kuna nguzo ya kwenda Maka kuhiji, yenyewe pia inahitaji pesa mamilioni, na wengi hatukwenda Maka kwa sababu ya hizo hela tu hizo. Sasa wasia wangu ni kwamba tusielewe vibaya, lakini Muislamu mambo ya kheri ya kufanya kazi yeye ndo mwenyewe zaidi, hakuna mfano wake wallahi. Na usipofanya hivi utafungua mlango wa sawali wa kuomba, na kuomba si kuzuri, kuomba kunatia aibu, kuomba ni makosa bila sababu za msingi. Itakiwa wewe usaidie, siwe mtu wa kuombwa tu. Naam. Angalia maisha jinsi yalivyo, maisha jinsi yalivyo. Nikupeni kisa kimoja. Siku zote matatizo ni kipimo cha akili, na ukimwona mtu anakupa challenge, anakupa changamoto mbalimbali mbali, basi hakikisha wewe kwamba zile changamoto wala usikasirikie, ujue ni sehemu ya kujifunza. Mfano, siku miongoni mwa siku, mimi binafsi nilipitisha maisha magumu sana kipindi cha nyuma. Maisha haya ambayo niliyapitia kidogo yana dhiki. Ni maisha siku hizo nafanya kazi, lakini bado kazi hazijasimama sawa sawa. Hata renti ya nyumba ilifikia niliondoshwa nikiwa na kitoto kichanga. Nikisimulia ilivyo ni hatari sana, na nilitamani leo nielezee, lakini ikhwa, darsa hili ni pana sana na umechukua wakati wa dharura, lakini nilikuwa nataka nilibabadue kwa upana sana. Na katika mapito mengi ambayo mimi nimekutana nayo, nishawahi kukutana na dhiki za ajabu, dhiki nzito, udhalili wa kila sampuli katika maisha. Na hata mpaka sasa hapa ambapo tumefika, tumefanya kazi nyingi sana, tumestruggle, tumeingia mitaro mingi sana, haiko na mfano. Kia mitihani basi ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kujifunza. Na ukisikia fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako ihadithie, ili iwe ni sehemu ya kushukuru. Mfano, umetoka hali moja ukaingia hali nyingine, ukawaambia watu, wallahi nilivyokuwa nilikuwa zamani hivi na leo niko hivi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimefika hapa. Hii ni sehemu ya kushukuru, wala huambiwe umefanya sifa. Kwa kweli sisi maisha yetu mpaka sasa ni ya kawaida. Tunasema ni maisha ya kubadilisha mboga, wala si maisha ya fahari, na wala hata hatuyatarajii maisha ya ufahari kwa sababu ni maisha hayafai. Lakini kutokamana na hali ambazo tumepita katika hali ya maisha, wallahi tuna nafuu. Wacha tu, kuna jambo moja naona kila saa nitaka nisilitaje, linanijia nilichataje, kuonesha mfano, pengine na watu wengine wakahamasika nao wakaingia kazini katika kutafuta shughuli. Zamani wakati Mwenyezi Mungu ananiruzuku mtoto wa kwanza, ni nazungumzia kipindi cha miaka 13, 14 iliyopita. Huu ulikuwa ni mwaka wa aina yake. Mwaka huu nilikuwa nimepangisha pahala, na sehemu hiyo ninaopangisha, kwanza maisha yalikuwa magumu upande wangu na mke wangu, lakini nilioa hivyo hivyo kimaskini. Sema aliokuwa na mtoto wake, baba mkwe wangu alikuwa ni mtu ambaye kamshiba Allah na ana kinaya. Hakuninyima binti yule, aliniozesha, namshukuru sana na Allah amlipe kila la kheri. Ndio pale tunaposema usimkatae mtu mwenye chumba kimoja, pengine ni mtu atakayekuwa na vyumba 10 baadaye. Baada ya kufanya mambo muhimu haya, naishi na mke wangu, lakini sambamba na hilo pia ikawa mama yangu yupo kijijini, na kama yupo kijijini mama yangu, bila shaka mama yangu huyu anapata tabu. Sina maisha ya kuishi naye, lakini nilimtaka radhi.
Aje nikae naye pahala hapa Dar es Salaam. Nikaishi naye. Kwa kweli kama ni kunywa uji tumekunywa siku hizo, lakini siku Mwenyezi Mungu ananijalia mimi kupata mtoto, huwa mimba zinakuja na changamoto nyingi sana. Zinaweza zikaja huna kitu, huna hela. Basi mpaka anazaliwa mtoto, huko kwenda hospitalini kwenyewe tunamshukuru Allah. Usafiri shida, hela ya taksi hakuna, lakini najitahidi sana kwa bidii kufanya kazi. Sikuwahi kukaa maskani wala kuvuta bange wala kunywa pombe. Vitu vyote hivi ni vitu vinafanya israfu katika afya, katika umri. Maisha yangu ilikuwa na kazana kusoma ili nijue, na sikusoma kitu kimoja. Hata mara nyingine nasema ya rate, natamani watoto wangu wangekuwa kama mimi, lakini pengine wanakulia katika raha raha, hawana changamoto. Lakini mara nyingi watu wengi waliofanikiwa wamepita machaka mengi. Mara nyingi watu waliofanikiwa wamepita machaka mengi, na haya sisemi kwa kujivuna, bali nasema kwa kuwatia moyo wengine. Maana mwingine akimwona leo Sheikh Othman kavaa kanzu ya pasi, kavaa kiatu kizuri, anatembelea gari, hesabu zake anaona huyu kazaliwa tajiri, kakuwa tajiri, maisha yake raha tu. Hapana, maisha yana historia kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Nataka kijana ufanikiwe, usibweteke, usipite pabaya. Nataka nikuoneshe anayejitahidi sa'yuhu mashkura, juhudi zake zitashukuriwa na zitazaa na nataij, zitaleta matunda. Uvivu ni adui wa kheri. Ukitaka uwe maskini kuwa mvivu tu bila sababu, na kusala wavivu hawahitajiki. Hata Mwenyezi Mungu katika sala akiwataja watu wabaya wanafiki, anasema utaona katika swala zao wakienda kusala, yurauna nas, wanaenda kivivu vivu tu kuonesha watu. Basi taib, alivyozaliwa mtoto wa kwanza, nikiwa nimepangisha nyumba, baadhi ya vyumba upande tu, nipange nyumba, uwezo nao. Mwenye nyumba hanidai, lakini zimebakia siku mbili nimpe mkataba mwingine, nimpe kodi nyingine. Akanipigia simu akiniambia, hiyo kodi usiache kunipa kwa sababu nategemea mimi shule. Nikamwambia na mimi nia yangu nikupe, lakini sijui kama nitakupa kwa karibuni hivyo, labda inshallah ndani ya wiki. Lile neno limghadhibisha, na bahati mbaya hakuwa Muislamu. Kwa kweli alikuja nikiwa nimekaa na mke wangu ndani, aligonga kwa nguvu. Ile kugonga kwa nguvu nikashtuka, nani huyo? Kufungua hata bismillah hakuna, akapita mbio, akapita mbio, akawa anaingia mpaka bedding room, sitting room, dining room, anapita, anakanyaga vyombo, anapima, anapima, anapima. We, nikaa najiuliza, nimkemee, nicheke, nilie, mbona idhlali, utapita huko yahe, kuna nguo za wake zetu. Nikamwambia mzee, kuna nini? Hakuna nini, nyumba yangu napima, kama nitaka kujenga kupiga rangi. Kwa sababu tu nimemwambia hautopata siku mbili hizi kodi. Hasira ilinipanda sana, lakini ile hasira ilinipanda kwenye mafanikio. Ya rate ingekuwa na nyumba yangu, haya yangetokea. Basi siku hiyo hiyo usiku nilifanya hasira zaidi, lakini hasira njema. Niliona nihame usiku ule ule. Nikabeba vitu vyangu vya ndani. Ndo mara ya kwanza naanza kumiliki sofa, viti, matakia ya masofa ya kuegamia, ndo face naanza kumiliki. Basi nikapeleka kwa rafiki yangu, shekhe wangu kipenzi. Unajua ukiwa mtu wa chini hata kitu kidogo unakiweka moyoni. Zile sofa ndo roho yangu. Watoto wake watundu, mara wachane, mara wapake matope, lakini nitafanya nini? Rafiki yangu mmoja akaniita, Akanigundua nina huzuni, akanipeleleza, sikutaka kumwambia. Lakini baadaye nikamwambia nina kadhia hii. Akanipeleka pahala, akanipe jumba gofu niishi. Nilipofika pale na mke wangu na mama yangu, mama yangu kwa ule utu uzima akasema hapa pazuri. Lakini mke wangu naona machozi yanamtoka, asema hapa tukilala na mtoto afa tu hapa, mtoto pana mbu pabaya, wallahi panatia kinyaa. Mpaka nikafikiria huyu ndugu hii sehemu anaonipa ashakuja kuichungulia. Lakini ndo siku hiyo sina pa kulala. Sasa nitafanya nini mimi? Mwanaume ushekhe hapo tena pembeni, si kwamba unaacha amri za Mwenyezi Mungu, unapigana, ndo dunia inavyotaka. Sasa hapo unazitafuta sababu, unaomba dua ndani ya muhanga, ndo Mwenyezi Mungu anafungua. Mwenyezi Mungu hafungui bila tadhhiya, bila juhudi, bila muhanga. Angalia Mwenyezi Mungu kamfungulia Nabii Allah Ibrahimu anachokitaka ndani ya juhudi, ndani ya muhanga. Angalia Mtume sallama muhanga aloupata, harakati, sababu, shaja wajaha, mara kapigwa Uhudi, mara wamefukuzwa huko, mara thalathatu shi'ab, miaka mitatu wamekaa katika pango. Yote hii ni harakati, mihanga. Akiomba dua, Allahumma hdil qaum fa innahum la ya'lamun, Mungu anafungua kwa sababu sunnatillah, system ya Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu katika ardhi. Mungu anafungua katikati ya harakati. Lakini ukae tu kitandani tu wewe uombe dua wewe, ni kweli msalie Mtume inavyopasa kama anavyosema Sheikh Uthman, fanya adhkari kama anavyofanya Sheikh Uthman, fanya sana, lakini pia ndani yake harakika. Mwenyezi Mungu anapenda ile kuharakika. Mwangalie Sayyida Maryam Al-Qudsiya, ishu ya mimba, amefikia saatul makhadha, uchungu umemkamata, akaoteshewa kisiki cha mtende. Hicho kisiki cha mtende akaambia kipige pige na miguu yako, tusaqit alaika rutuban janiya, zitakudondokea wewe tende mbivu, tende nzuri. Sasa anapiga vile, mara tahamakia zikaanza kudondoka. Halafu toa mguu au upige mguu chini, tahta kisaria, hapo patatoka maji, chemchemi ya maji. Sasa unajifunza nini? Kwani Bi Maryam lazima apige pige mtende ndo zije tende? Mungu si angezitelemsha? Ile suna ya Mwenyezi Mungu hataki ikosekane. Huyu ni yule yule Maryam alokula chakula kutoka mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu anataka tawakkal ma'al asbab, ipatikane harakati. Maimamu tunadhalilika sasa hivi, tunaomba. Ikifika sikukuu tunaomba, ikifika kodi ya nyumba tunaomba, kwa sababu hatufanyi shughuli na tunaendelea kuomba, na huku kuomba kwetu kutafikia stage tutapata dhambi, kwa sababu hata Mtume alikuwa haombi, bali pia hupokea zawadi, hata sadaka alikuwa hapokei. Na sifa yake kana la yaruddu yadi lamis ay yadi asail, hamrudishi mikono mitupu muombaji, kwa sababu anacho cha kutoa. Kwa hiyo katika kisa chetu kile tunaendelea, ikawa kufika katika nyumba ile hapavutii kwa kweli. Sasa nitafanyaje? Ikanibidi niko na dada yangu anaishi Temeke, nikaambia mama yangu mzazi pamoja na mke wangu kipenzi na mtoto wangu mchanga, wao waende zao mpaka Temeke. Kuna dadangu mwingine ameolewa kule. Hicho ni kipindi cha asubuhi saa 12. Hata nauli ile ya kupanda angalau daladala hawana. Mzazi kajifungua takriban siku ya jana. Hebu nendeni pale, mkifika pale hebu jisubirisheni pale mpewe na chai. Shemeji yangu yuko na wake wawili takriban, na siku hiyo alilala kwa ukhti yangu. Walifika kule, lakini kufika kule kwa kweli waliona haya kuingia kwa sababu bado ni mapema, asubuhi na mapema. Basi walipofika pale wakaona haya kugonga, kwa sababu pengine shemeji yangu yule kapumzika na dada yangu, na mama yangu huona haya kuanza kuwakurupusha. Ikabidi akae nje ya nyumba uwani.
Wakiwa wamekaa na kitoto kile cha siku moja au cha siku mbili, Mwenyezi Mungu akaleta mtihani wa mvua kali, mvua ya upepo, hawana mwamvuli, mtoto wa Sheikh Uthmani mchanga. Basi mamangu akachukua mifuko ya rambo kumfunika mtoto yule ili asiroe, huku mke wangu machozi yanamtoka na mimi huku nikitafuta wapi nitaiweka familia. Kupitia hali hiyo waliona haiwezekani wagonge mlango. Wakagonga mlango. Baada ya kugonga mlango, alipofungua walipata dharura ya kuzungumza kwamba shekhe hivi sasa ameenda kazini kwake, na ni kweli wanajua nipo kazini, na imebidi tu atuambie tupite hapa, alafu atakuja kutupitia. Kwa hiyo itengenezeke picha kama pengine huyu bwana sijui aliwaacha, hawakueleza ukweli na uongo, hawakubainisha ili lisiwe jambo la uongo mutlaqun, kwamba inshallah yupo kazini. Ni kweli nipo kazini, naendelea kusafa. Kuwafungulia ndani, wakamnong'ona dada yangu, wakamwambia bwana, tumekuja hivi, hatuna pa kulala, lakini hakika wifi yako huyu hajala chochote na ni mzazi, hata maziwa hayatoki, hembu mtafutie hata supu. Basi bwana shemeji yule aliondoka zake akiwa anaamini mimi nipo kwenye harakati, kumbe nami nipo kwenye kukwama, sina pa kuiweka family. Sasa hapa nilichokifanya, nilifanya mambo mawili. Nilitawakal katika asbabu, kuendea mbio shughuli, lakini katika mlango wa dua nilimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikukata tamaa. Naliona haya maisha ni maisha ya kawaida, kwa sababu ukitafuta waja wema maskini, hakuna maskini kama Nabii Allahi Isa. Alikuwa akimiliki nguo yake sijui na kikombe tu, hata pa kulala hana, lakini hakurudi nyuma katika imani yake, na ndo mfumo wa maisha ya kidunia. Basi Mwenyezi Mungu alileta nusra. Siku ile ile nilipata nyumba ambayo siwezi kumsahau tajiri yangu huyu kipenzi, Mwenyezi Mungu amwekee mali yake, amlipe kesho. Huyu bwana alinipa nyumba yake tena ya ghorofa, japo ni ghorofa simple, lakini ilikuwa mpya. Niliingia mimi nikakaa miaka mitatu, miaka mitatu bila kulipa hata shilingi 10. Mwenyezi Mungu amjazie ijaza ya kheri, ni mtu wa imani, ni mujahid kabir. Kwa hilo Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Amenisolve kwa kiasi kikubwa sana, na sina cha kumlipa zaidi ya kumwombea Mungu, lakini nashukuru pia hata nilivyotoka kwake na imani nimetoka kwa wema, na hivi sasa nahisi bado mimi ni mwema kwake, simsahau. Sasa kukaa pale nilijibidiisha na sikutaka tena hali hizi zilizonikuta zinitokee tena, kufikiria nitakula nini. Hapo nilizidi kufikiria ile nyumba ya mwanzo ya yule ndugu yetu asiokuwa Muislamu ambaye ameniletea ukakasi mkubwa, liliniuma, lakini sikumchukia, ila niliona ni sehemu ya kujipanga zaidi. Kila ninapotokea kunyanyaswa, basi mimi napata akili ya kujipanga zaidi. Sasa ni waase ndugu ya zangu wanaonisikiliza, kazi zina umuhimu sana, na ukifanya jambo lifanye kwa ukamilifu. Kama unachukua kozi unasomea kitu fulani, usiseme wangapi wamesoma na hawajapata. We soma mpaka umalize, inshallah pengine ndio njia yako ya kupata, na hata usipopata hautokuwa lofa moja kwa moja kiasi hicho. Allah naye huthamini juhudi za watu. Jitahidi, soma vizuri, somea uwanajeshi, somea udaktari, somea mambo ya fedha, somea mambo ya mahesabu, somea uchumi, somea mifugo, kile unachokiona kinafaa, tafuta uajiriwa, uwe employed katika makampuni, apply, omba. Hata elimu ya darasa la 7 waweza ukaajiriwa tu, naam. Kwa hiyo kila sehemu midamu ina halali, basi utapata thawabu. Kinyume chake, ukiwa fukara zaidi utatoka katika dini.
Ukiwa fukara zaidi utawatamani wanawake wazuri, watakushinda, utaanza kufanya machafu na wao. Hili ni jambo la kimakosa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri, atuhifadhi. Na ukiifanya kazi ukaona kazi unaifanya vizuri, unapata 10,000, unapata 15,000, unapata 20,000, hata usijisifu kwa hilo, bali wanasema ukifanya kazi katika mambo unayoyamudu upo chini ya kiwango cha utendaji wa kazi hodari na bora. Ila inachotakiwa wewe ufanye mambo ambayo huyamudu. Hata mtu mwingine ashangae, kwa umri wako ndo umepambana hivi. Unakuta watu kama wazungu, kama Wachina, kama Wahindi ndo unakuta wanapambana kwa kiasi kikubwa, au watu ambao hawapo indipo na dini. Sisi wenye dini, hayo yote sisi ndo wenyewe. Sisi ndo wenyewe, inatakiwa tupambane. Wanasema Imamu Abu Hanifa ilikuwa radhiallahu ta'ala anhu, huyu ukimkuta msikitini unasema huyu haendi tena kutafuta riziki, anakuwa darweshi wa sawasawa msikitini, sala zote, ibada zote. Lakini ukimkuta kwa biashara anavyochakalika, unasema huyu sijui kama anaenda sali ikiadhiniwa adhana, lakini kote anafiti kwa 100%. Hivyo hivyo Sayyidina Abdurrahman bin Auf radhiallahu ta'ala anhu, ukimkuta katika dunia yake anachapa kazi kisawasawa, lakini pia ukimkuta katika akhira yake hana mchezo, hawakuzubaa kwa chochote kile. Kwa hiyo ukiwa imamu isiwe sababu ya kutokufanya kazi. Na kuna dhana ambayo hii dhana ni ndoto, yani unasema kwa sababu mimi nafanya tu khidma ya mambo ya dini, atatokea tajiri fulani, huyo tajiri atanipa, ataniwezesha. Hilo jambo ni ndoto, ndugu yangu Muislamu, na usilifikirie kabisa kwa sampuli hiyo. Isipokuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoa mali si kitu cha mchezo. Watu manau zaka, waligoma kutoa zaka. Zile zaka zinaenda msikitini tu, lakini jinsi ya mali inavyouma mtu kuitoa aweke msikitini iliwashinda mpaka wakapigwa vita na Sayyidina Abubakar kwamba hili ni jambo la wajibu. Mtizame Sayyidina Thalaba, alikuwa munafiki kwa sababu hali yake ilikuwa ngumu, akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallama amfanyie dua mambo yake yawe mepesi. Lakini angalia Thalaba, huku anachunga, yani yuko ndani ya asbabu na anatafuta dua, anamsalia Mtume, basi Mwenyezi Mungu akamruzuku. Kipindi anaambiwa sasa atoe zaka, akagoma. Falamma atahu Allahu min fadli bakhilu bihi, Mwenyezi Mungu alipowapa fadhila zake wakajifanyia ubakhili. Alivyoona aya zimeshuka, akachukua wanyama waliokonda konda, ayapelekeni huko. Akasema mimi sioni haja ya kutoa sadaka kwa sababu mimi ni Muislamu. Mtume alikataa zile sadaka kwa sababu mpaka asimangwe, mpaka asemwe ndo anatoa tena, akatoa vimbuzi vilivyokonda. Akaambiwa inna Allaha mana'ani an akhudha minka shay'a. Angalia Thalaba, pamoja na urahimu wa moyo wa kisahaba, lakini ilimuuma mali akashindwa kuitoa mbele ya Mtume. Huyu ameshindwa kumpa Mtume, akupe wewe tu kwa sababu umesoma Madina. Huwezi, we ni nani? We ni kama nani? Fa anta biman, wewe ni kama nani? Ili ulifikirie tena. Mara nyingine sema watu hawana imani, hawatuwezeshi shekhe, lakini ukitizama ni kijana wa nguvu, unalala msikitini tu. Hata mitume hawakulala msikitini. Chapa kazi, muombe Mungu. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, juzi, sio juzi, jana, maanake jana ni Jumatano, niliamka usiku. Nilivyoamka usiku, namshukuru Mungu kwa hilo, niliomba dua. Niliomba dua, na katika dua hizi, wallahi dua hii niliomba sana kwa sababu ya mapenzi na machozi yalinitoka. Nilimwambia Allah, wallahi nikifanya uchunguzi, hali za watu wa dini ziko nyuma sana. Wako baadhi ya watu, ni kweli amesoma muda mrefu dini, ni kweli anatumikia dini, Na imani yake imemwambia ashughulikie dini, kaipa talaka dunia, mkweli mpaka akadhuru maisha yake. Allah atamlipa. Na hawa hatuwadharau, muqimina hawa, juhudi yao ni kubwa, lakini imani yao sio imani ya sukuma twende, na tunawapongeza wala hatuwakosoi, lakini bado tunawapa wasia wasizidhuru sana nafsi zao ikiwa wanategemewa. So imani yake sio imani ya mkewe. Wengi wamejikita sana, yuko imara, lakini mke kashindwa, mara mke kafanyiwa na machafu kwa sababu anahitaji haja. Kwa hiyo pia waangalie na familia nyuma. Sasa kupitia jambo kama hili nikasema hali zetu sisi watu wa dini zimekuwa nyuma, zimekuwa taabani. Ukimwona shekhe anawasa na mali wa kuhesabu, kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Tukikutana katika jambo utakuta wasiokuwa Waislamu huingia na magari mengi mazuri mazuri, si tuingia na bodaboda, tuingia na miguu yetu. Kwa nini iwe hivi? Nikasema Mwenyezi Mungu, mimi kama utanipa mali, basi nipe mali ambayo itakuwa na sababu ya ajira kubwa kwa watu, na nikipata hiyo fursa insha Allah nimtafute kila imamu, nimtafute kila mudarrisi, nimtafute kila daiyatul Islam, nimwambie daawa zako unafanyaje, uimamu wako unahitajika muda gani, halafu nitawachukulia udhaifu wao. Afanye kazi bila ya kiwango kinachohitajika katika utendaji, nitamshika. Na kila wiki nitafanya targhibu kwa wale wanaosimamia kama ni mashahara, nitafanya targhibu kwao kwamba hawa ni wageni wa Allah, wana vyeo, ni maimamu hawa, ni aimmatul muslimina, ni mashekhe hawa. Kwa hiyo amekuja kazini amechelewa, msimseme, msimkate, mpeni kazi zake, mpeni riziki yake. Lakini nataka nione wafanye juhudi ndogo tu ili waingize chumo lao. Yani natamani Allah anipe pawa ya kubadilisha maisha ya sisi wahadhiri, ya sisi watu wa dini. Wallahi hali zinatisha, zinaumiza, zinasikitisha, hali taabani. Sasa naona inshallah tukithirishe sana dua, lakini pia tufanye na shughuli. Inshallah ndani ya nchi yetu ajira zipo, tupambane sana, tutatoka inshallah kheri na Mungu atatupa. Na hata hapa kati kuna fikra nilianzisha mimi na inaendelea kwa watu wachache ambao nimesuhubiana nao katika harakati za kidini. Niliwapa sharti zuri, nikawaambia inshallah, kwa sababu mimi kidogo nimekutangulieni katika mambo ya dini, ufahamu wake, nataka kila mmoja nifanye juhudi kwamba kama utapata kazi mfano masaa 8, basi tambua masaa 6 inshallah utafanya kazi, lakini masaa 2 yatakuwa ya kusoma. Nataka mtu yoyote kama Mungu kanipa uwezo nikampa ajira akawa amefanya.